Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat siku ya jana aliweza kuposti picha akiwa na Zari the Boss Lady. Aliweza kuposti picha akiwa na Zari the Boss Lady. Alafu unajua kitu ambacho alikiandika? Tanasha aliweza tu kuandika kwamba throwback with Queen. Anasema throwback with the Queen. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kuandika kwamba throwback with the Queen. Hiyo ni picha akiwa na Zari Boss Lady aliweza kuiposti Tanasha siku ya jana, na ni kwamba Tanasha na Zari inaonekana ukaribu upo wa kutosha. Mwanzo ilikuwa ni Tanasha na Hamisa, lakini Tanasha sasa hivi ameshamtema kabisa Hamisa. Haposti tena hata hizi throwback with the Queen Hamisa. Sasa hivi ni throwback with the Queen Zari Boss Lady. Sasa kwa upande wa Hamisa, Tanasha ameshampiga chini, sijui ndio hivyo mawasiliano tu yamepungua. Sifahamu, lakini kiukweli ukaribu wa Tanasha pamoja na Hamisa haupo kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Unaona bwana, haupo kama ambavyo ilikuwa awali. Na hapa bwana, Tanasha baada ya kuwa ameposti hapo video hiyo picha akiwa na Zari Boss Lady na kusema amemisi hiyo moment, na by the way ilikuwa ni ya Zari's All White Party kule Uganda. Sasa hapa comment kama huyu hapa anasema kwamba sasa kwamba Zuchu njoo uone warembo kukuzidi wewe. Sasa kwamba ukiongeza kidogo tu nyashi Tanasha, konde lazima na kuona. Kwa sababu kwamba Tanasha we ni mrembo sana, you are so beautiful and Zari Boss Lady too. Yakasema kwamba wacha ikutoke haki. Huyu akasema kwamba Tanasha you are so beautiful mwaya. Huyu akaja akasema katika wanawake ambao Diamond Platnumz atajuta kuwapoteza ni Zari na Tanasha. Yakasema kwamba hakuna na hatowahi kutokea Diamond kupata mwanamke mrembo mpole kama Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba 100% ongeza pia na classic. So huyu hapa anasema sio tu mwanamke mpole na mrembo bali pia ni classic. Kwa sababu kwamba kabisa sio kama wale kina mwafulani kuvunja vunja vyombo vya watu. Yakasema kwamba kwa nini vyombo lakini? Kwa sababu kwamba we dada kila posti upo, anasema wewe ni Cox dawa yao wa kiume. Yakasema pia kwamba mbona kuvunja vunja vyombo vya watu jamani, sio poa kabisa. Anasema nimependa lakini. Huyu akasema pia kwamba na Diamond Platnumz ulipoteza mtoto, yani ulikosa nini jamani kwa huyu binti Tanasha Donna Oketch. Yakasema pia kwamba ndio nashangaa kama wewe. Anasema kwamba anahangaika kwa Zuhura wakati aliacha chombo kama hii. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri sana we Tanasha, kwanza unavyoangalia kama vile unalia. Da, anasema ila kibaya naye aliachwa. Sasa we demu unakunywa hadi visungura, kwa nini usiachwe? Kwamba bwana Tanasha na uzuri wake wote, lakini pia alipigwa chini, aliachwa na Diamond Platnumz. Sasa kama sababu wewe unayekunywa hadi visungura. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasema hivi, anasema kwamba try to be Cardi B so hard. Sasa kwamba ninachoweza kusema tuwalee watoto wa kike katika maadili sahihi. Tambua mimi yangu ni hayo tu kwa leo. Anasema kwamba achana na DP yangu jamani. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba no one will make me hate you Mama NJ and Zari Boss Lady. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye Atafanya wachukie hawa watu wawili, Zari the Boss Lady pamoja na Mama J. Hashtag the pretest. Weze the pretest. Huyu akaja akasema pia kwamba cool. Sasa kwamba yes baby you look so good. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha and Zari Boss Lady are so beautiful. Kwa sababu kwamba ona mnavyo mkoa Mungu. Anasema kwamba haya bwana, yeye akasema kwamba Diamond hapa lazima atakuwa anakumbuka hizi mali. Kwa sababu kwamba anasema my first queens, kwa sababu kwamba the first slide. Aya, okay. Huyu akasema kwamba yes Tanasha, I love you so much. Huyu akasema kwamba Tanasha you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, mnasalimiwa na Zuchu. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba delete that. Yasa kwamba yule hawala na huyu na hawa ni mabibi mama. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni hawala. Lakini kina Tanasha na Zari ni mabibi mama. Kwa sababu kwamba hata huyu hawala alimu, kwamba hata huyo Zuchu ni hawala kwani alimuoa. Sasa kwamba mwambie asalimie Alia ndiye yupo karibu naye, aachane na Tanasha na Zari. Kwamba bwana Zuchu akamsalimie Alia kwa sababu Alia ndo wako karibu. Huyu akaja sasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba I love you girl. Sasa kwamba wewe na kutafuta kwamba wewe na kutafutia watu maneno, kwamba wewe na kutafuta watu maneno. Uzuri wa Tanasha, Zari na Zuchu huwa hawajibu, but learn to mind your own business. Anasema Zuchu, Tanasha, Zari, Wema, Hamisa. Anasema kwamba from life kwamba Zuchu, anasema kwamba learn to mind your own business. Zuchu, Tanasha, Hamisa, Wema, Sepetu and Zuchu, Tanasha, Zari, Hamisa. Anasema kwamba from life no matter what, hata kama ni exes. Anasema oh baby mamas. Anasema kwamba I love them all, sibagui, sichagui. Okay, sawa jamani. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akasema kwamba TD ni Zanzibar, kwa sababu kwamba we are coming soon. Huyu akaja akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba hapa ndo nilimuonaga Diamond Platnumz ana roho ngumu. Da, anasema mimi nisingeweza kuacha hizi mali.